Mimi nataka kitu kimoja tu, nataka kila mtu, kwa sababu UDA itafanya uteuzi wake kupitia kwa kisheria kulingana na sheria ya chama, si namna hiyo? Kuna njia mbili, moja, candidates wasikizane, ama njia ya pili tufanye free and fair nomination, si namna hiyo? Na hatutaki kulazimisha mtu yeyote. Kile mimi nataka mtu akija hapa aseme tu hivi, je, tukimaliza uamuzi wa nomination utabaki ama utatoroka? Kwa sababu asiyekubali kushindwa si mshindani. Yani bandu bano basingiri hano bosi babore ndi lwokuzya mu muchujo gwa UDA. Bandu ba Malava members ba UDA ni bakarajimangana siruka azihande dawe. Karono araba mu nyumba yaneyo, kwa sababu nyumba ya UDA ni kubwa, ni serikali, hapo ndio Ruto yuko. Kwa hivyo kama mtu hapa hapati kitu, President Ruto na Musalia Mudavadi na UDA watatafutia huyo hakupata nafasi nyingine pahali pengine. Si namna hiyo? Kwa sababu hatutaki watu wa kuweka mguu hapa na kuweka mguu kwengine. Tunataka mtu asimame imara kama simba, si namna hiyo? Haya, mimi nauliza Ndakwa, wewe tukimaliza nomination, ukishinda sawa, usiposhinda sawa, lakini utabaki kwa chama ama utatoroka? Sema tu hiyo, jibu tu hiyo swali. Nataka tu nisikie nitabaki ama nitaenda. Wacha kuniambia jina lako, sema tu nitabaki ama nitaenda. Ndakwa, swali imejulikana. Hebu jibu.
Mimi kama Ndakwa nitabaki kwa chama cha UDA.
Haya, ndugu yangu, kijana yangu Injendi Junior, utabaki ama hautabaki?
Mimi Ryan Injendi Malulu, kijana mdogo, nitabaki kwa chama.
Haya, ndugu yangu Kangwana, utabaki ama hautabaki?
Mimi Kangwana Simon nitakuwa mwaminifu kwa chama cha UDA, nitabaki.
Haya, ndugu yetu, na tumemwambia pole kwa kupoteza mama, lakini pia wakili Shimaka, utabaki ama hautabaki?
Mimi kama Shimaka nitabaki kuendelea mwaminifu na mtiifu kwa chama cha UDA.
Haya, ndio hawa wamesema watabaki, si ndio? Watasimama imara, si ndio? Sibakarajimangana mbasukubara imili wa bakabaras imili wa Nyasaye karunu mupira kugutanje kupamba kabisa. Nyasaye akulinde. Asante, mnaweza keti.